Mtazamaji wa EastAfricaTV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako sasa hivi, basi wewe jua Dada's ndo iko hewani. Kipindi gani sasa hivi utaangalia kama sio sisi? Anyways, tumerudi hapa na Mtukati, lakini kabla tuendelee na Mtukati, tumekwambia tuko na Barnaba exclusive hapa ndani, eh? Elias Barnaba. Ndo kaniambia hivyo, amejitambulisha. Mchana huu unataka kula nini? Eh? Ndo muda unaenda huu, unataka kula nini? Boki, umesema unasikia njaa.
Yaani nasikia njaa hapa vibaya mno aisee.
Boki amesema anasikia njaa, lakini wote tunajua kabisa kwamba mchana huu biriani. Barnaba, wewe unataka kula nini mchana huu?
Naam. Nikipata ugali mlenda,
Alafu unajua ni mgeni watatu anasema mambo ya
Ugali mlenda.
Anasema ugali.
ugali.
ugali sana.
Wanaume wanapenda ugali.
Eh, ugali.
Must.
Ugali mlenda.
Ugali mlenda, samaki samaki hivi.
Dona hiyo.
Oh. Basi sawa.
Nasema ugali ugali.
Basi sawa, unaona sasa mambo hayo, watu wanachagua chochote unachochagua kinaendana na Coca-Cola. Coca-Cola ndo kinywaji pekee ambacho kitakusisimua. Jamani, right now da kuna joto. Utakunywa nini kama sio Coca-Cola? Eh, vuta Coca-Cola yako basi ya baridi mapema sana. Karibu rasmi kwenye Mtukati. Barnaba, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ah, subiri, watu hawajui kama Barnaba anaitwa Elias.
Elias,
Eh, yani wote wanasema Barnaba tu.
Hawajui kama jina lake la kwanza ni Elias Barnaba.
Kweli Barnabas,
Watu wanadhani kwa sababu yeye mwenyewe la kisanii amejiita brand kwamba ni Barnaba.
Ni kweli.
Kwa hiyo watu tunamjua Barnaba Classic, Barnaba.
Barnaba Classic, Barnaba Boy.
Barnaba, wewe umezaliwa Moshi, si ndio?
Ndio, Kilimanjaro.
Kwenye familia ya kidini kabisa.
Sure.
Mama yako naambiwa kwamba alikuwa ni choir master, baba yako pastor.
Ndivyo kabisa.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani choir master, mimi nadhani walikutana kanisani pia, si ndio?
Eh, kabisa inaonekana hiyo.
Choir master, pastor.
Yaani wewe umetoka
Sure.
Kwa hiyo amekulia
kanisani.
Sure.
kanisani kabisa
Kwaya.
Ni kweli.
kabisa, yes. Sasa mimi nataka kujua wakati mnakuwa kanisa, nyumbani ilikuwaje? Nyumbani si ilikuwa ni musical nani sasa pale?
Ngumu ku accept, ilikuwa ngumu ku accept, lakini ngumu pia kupata mrejesho watu kukuunga mkono.
Kabla ya wewe kuanza Bongo Flava, mimi nasema nyumbani.
Mimi nilikuwa kabla kuanza Bongo Flava nilikuwa mtumishi wa kanisa.
Oh, haleluya Jehova.
Ehe, sasa pale nyumbani ilikuwaje kwa sababu mama choir master, baba pastor, ilikuwa mkirudi nyumbani mnaimba mna praise the Lord nini, ilikuwaje?
Tulikuwa tunaimba, of course sisi tumekuwa kwenye hiyo elements muda mrefu. Since nimekuta familia inazaliwa iko hivyo. Na baba yangu hizo shughuli alikuwa anafanya tangu akiwa Kilimanjaro kabla kuja Dar, Moshi, Rombo. Kwa walipokutana na mamangu, mamangu alikuwa ni mkazi wa Morogoro, alikuwa ni nurse, ni mkunga, daktari wa uzazi. Kwa baba yangu alikuwa anafanya zile missionary za kusafirishwa, bwana leo katekista huyu na huyu mtasafirishwa, mtaenda kufanya mission mkoa fulani. Leo huyu na huyu mtaenda kufanya. Kwa baba katika kupigwa mission ya Morogoro ndio akakutana na bi mkubwa. Kwa hiyo walianzia huko. So hata mimi nazaliwa, wanatoka Morogoro kuja kuanza maisha Dar es Salaam. Mimi nazaliwa nilikuta hizo elements kwamba hakuna kula, lazima kusali, kuna kuamka bila kusali, lazima mbariki, umenunua gari lazima ulete nyumbani ibarikiwe.
Nafunga.
Kina kiwanja kama hujajenga kina mwaga maji ya baraka. So hizo some of the elements zilikuwepo. Kwa hiyo ilipoanza mushkil na mimi baadaye ikajikuta naingia kwenye dini, nilikuwa nasomea ukatekista.
Ulikuwa unasoma katekista?
Oh.
So nilikuwa mtoto mtumishi, nilikuwa natengeneza divai, tunaandaa sacrament, tunampa pastor na bariki, tunalisha watu kwenye Dominica, kwenye seminar. So ilifika baadaye nikajikuta tu
Na sasa hapo ulipojikuta
shughuli sasa baada ya kujikuta ilibidi nianze kutoka na kuanza kujaribu pia muziki. Of course sikujaribu muziki kwenye Ruth ya vitu vibaya, kwa sababu nilikutana pia bahati nzuri au bahati mbaya nzuri, nilikutana na watu ambao pia walikuwa some of the elements hazikuwa mbaya sana. Kwa nilikutana na mtu ambaye ni direct THT, nikafanya audition ya kwanza nikakatalia, lakini kipindi naanza kupata spotlight ya watu nje na comes za watu kuanza kumjua Barnaba, of course muziki ulikuwa na sura fulani, Bongo Flava na sura fulani, tafsiri kwamba wauni. So ilipokuja nyumbani familia baadhi ilibidi wanitenge, sasa kawa shetani. Na unajua dini ipo lakini Wachaga they too complicated sana.
Ndio.
Ni ai sasa Yesu Yesu kiru mtoto wa shetani tena.
vita vita.
Vitabu kama. Kwa hiyo kiru bebele nzuri.
Kiru ameharibika huyu.
Anaimba nyimbo gani huyo?
Kwa hiyo yani kiru kiru. Sababu mimi naitwa Elias Barnabas.
Maana jina lako ni nini?
Elias Barnabas Inyas Lyakurwa. Barnabas kwa Wachaga, Barnabas ni mtu fulani, wanasema mwanakijiji fulani zamani alikuwa ni mchunga ng'ombe sana, ambaye alikuwa akichunga ng'ombe, ng'ombe zake zinazaa sana. Kwa alikuwa watoto wataenda mawindoni, lakini alikuwa akichunga ng'ombe huyo Barnabas zinazaa sana. Lakini ukifuatia vizuri maandiko, Barnaba pia yupo kwenye Biblia.
Eh, kabisa yupo.
Kabisa, Barnaba yuko kwenye Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Barnaba huyu ni mzee wangu. Babangu anaitwa Barnabas Josephat Inyas. Kwa hiyo mimi naitwa Elias Barnabas Inyas. Kwa hiyo mimi Barnabas ni la mzee. Kwa Kihalali mimi naitwa Elias Barnabas Inyasi, lakini mimi ni Elias.
Elias.
Ehe.
Kwa baba ndo amekiki, sio AKA.
Kwa hiyo sasa shetani shetani shetani
Shetani sasa ikaenda, baadaye familia ikawa inakataa kabisa. Mtu pekee alikuwa ananielewa ni mama yangu mzazi. So alikuwa bwana
Oh, mothers are always understanding.
Yani always.
tumpe nafasi, lakini baba hapana, huyu mtu Yesu.
Nitamua asirudi hapa.
So hata kanisani ilibidi ni
Nitamtoa macho Barnaba akwambia asije.
noma. Kwa baadaye sasa ilibidi niache hata kanisa nisihudhurie, kwa sababu nikihudhuria wale wakatekumeni mzee anapata picha fulani mbaya. Ndio ile vitu na sasa too bad, baada ya hiyo streaming kuingia nikaanza kujikuta ninafuga sasa dread taratibu, maana
Oho, hapo ndo Elias umeleta nini nyumbani kwangu?
Anasuka nini?
Elias unashuka una mapepo haya anasuka.
Yesu shetani amemtawala. Kwa sasa nilijikuta niko kwenye hard time kulazimisha. So nilivyoenda kufanya THT interview nikakataliwa. So audition ya kwanza nilikataliwa. Siku nafanya audition THT nilikuwa nimetoroka mtihani wa form 4. So nikaenda kufanya audition.
Ukaenda kufanya audition.
Yaani ndo alimvuruga babake.
Kwa hiyo katekumeni huko na ukatekista nimekosa. Mtihani wa form 4 siku hiyo sijafanya mtihani kwa kialami, mimi nahesabu nilishaga form 3. Kwa sababu form 4 sikufanya mtihani. Kwa mtihani nikakosa, nikaacha siku ya mtihani, nikaenda kufanya audition THT.
Fanya audition nayo ukakosa.
So na nikakosa, nikakataliwa.
Ai.
Hey.
Sijui ilikuwa siku gani.
Hivi naomba niulize, maisha yako siku zote haya ulikuwa unajua kama unakaribia kufa, si ndio?
Siku mbaya sana. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni one of the bad bridge ambayo nilikuwa navuka, aidha nianguke au. Na talent nyingine nilikuwa nayo, nilikuwa mchoraji, mtengeneza vinyago, fundi umeme, fundi redio, mpishi, napika vyakula vya mama ntilie, nalisha watu, natengeneza uji, nauza
Oh.
Hatari.
maji ya mikokoteni. So ndio biashara zangu zilikuwa. Kwa hiyo manake singekuwa hapo kwenye hizo sekta nne.
Nilikuwa na ingekuwa balaa. Nilikuwa nawaza baada ya hapo sasa ulirudije nyumbani?
So nirudi nyumbani, lakini kipindi nakataliwa audition sasa, kabla hata sijaondoka THT, marehemu Ruge alinisikia. Akanirudisha nikiwa naondoka kwenye chumba cha audition sasa. Bana yake, rudi. Wewe ndio unaimba, nilikuwa naimba bana, hebu tuimbie tena kidogo. Nikamwimbia, akaniambia, mbona unaondoka? Nikamwambia nimekataliwa. Umekataliwa eh? Hebu turudi tena. Nikarudi naye tena kwenye audition, akastopisha watu, hebu aimbe tena, kwa nikaimba tena. So nilivyoimba watu wakapinga tena.
Ooh.
Ajui. Kwa baadaye Ruge akasema, Ruge akasema bana, anyway ajui lakini mpeni time kidogo.
Vita kwa kweli.
Mimi nafikiri kama anaka kitu hivi. So nilibaki THT. Kwa hiyo speech ndio Barnaba akatokea hapo. So nilitumikia kama miaka miwili bila kusoma class la muziki. And then baadaye nikapata form, nikajaza, nikapata kitambulisho, nikaanza kusoma muziki sasa.
Sasa wait, wakati hiyo miaka 2 pale ulikuwa unafanya nini?
Sasa hiyo shida nyingine ilikuja mbaya. Kipindi nimeingia THT, nikaa nimeshaanza muziki, of course nimeanza kujifunza, lakini sijakuwa darasani rasmi kusoma. So kipindi naingia pale ndo of course nitatumia lugha kali kidogo, nilikuwa ndo naingia kwenye heji ya bale kama kijana.
Okay.
Kwa hiyo damu inachemka tena, nakutana na vitu ulimwengu mpya, nimetoka ulimwengu wa kanisa kimungu, nakutana na vijana sasa, huyu kavaa hivi, huyu kavaa visu.
Visu.
Kwa hiyo nikajikuta nimeingia, ndio nikutana na binti wa kwanza ambaye tulianza relationship, swala la mahusiano. Lakini ilikuwa ni amenizidi kidogo. Lakini tukajikuta tuko kwenye relationship nikiwa na umri mdogo. So yule binti tukapendana, lakini kipindi hicho nilikuwa natoka nyumbani bado, nalala nyumbani, nafanya shughuli nyumbani, lakini kwa lakini baba tunapishana.
Hai, na ulikuwa una moyo.
Ndio.
Amuongei.
Anaweza akurushia hata
Yaani baba yaani
Mkutana.
mto.
ananitafuta. Mura, sasa ni yaani
Ana wewe Barnaba, huyu Elias
Utalala kwa bandani kwa
lakini
yuko wapi?
ng'ombe.
kwa mama anachokifanya anavizia baba akiwa yupo, ananiambia bwana sasa hayupo, kashalala, pita anapita.
Yaani kama kawaida yao kina
Ah!
Kwa nilifanya hivyo kwa muda kama mwaka mmoja na miezi mitatu.
mama jamani. Hey,
We.
Nilikuwa nalala najiiba mzee, sijakutana naye uso kwa uso.
haujakutana naye uso kwa uso?
You are lucky.
Tunakutana tu mzee shikamoo, ila sio mzee wangu ni mtu wa kutoka mchana muongei. Yeye anakuvizia usiku asubuhi. Kwa na asubuhi siamki, sifunguli mlango mpaka baba atoke. Akitoka kwa shughuli zake ndio mama ananifungulia na msosi na kula yani kwa wizi wizi.
Da.
Kwa hiyo ilienda hiyo nikajikuta sasa kipindi nimekaa kwenye kile kichumba nyumbani nimehifadhiwa na nishaanza THT, nikajikuta niko kwenye mahusiano. Yule binti tulivyokuwa kwenye mahusiano nilimkuta akiwa mjamzito.
Eh?
Did you see?
Mhm.
Kwa nikamchukua yule binti. Nilikuwa sijui utoto sasa.
Ndio.
Kwa nikamchukua yule binti bwana, akamwambia bwana, akamwambia binti nilimkuta naye hana mazingira kukaa. Hana pa kukaa, lakini anakuja kubuzibuzi tu pale THT. Kwa hiyo tukajikuta tuko kwenye relationship, kuna huku bwana nikamwambia kama vipi tu tukakae nyumbani kwa mimi na. Kwa hiyo tukimaliza masomo THT natoroka naye Tunaenda nyumbani tunavizia baba yupo, tunaingia kwetu.
Ehe. Nyumbani kwenu.
Mama anajua.
Yaani wewe ulikuwa unaleta majanga we.
Sasa mama anajua, mama ananiambia mambo ya mwanangu haya mambo, lakini of course nilikuwa siko kwenye umri wa kufanya kitu chochote, lakini furaha yangu nikiona nimeenda naye kafika hapa nyumbani kalala, mimi na enjoy.
Mm. Mm.
Sasa ikaja siku moja yule binti ujauzito wake uliharibika usiku na alikuwa na matatizo fulani, kwa
Oh.
Eh.
hiyo aliumwa sana hiyo siku na kupata mshtuko wa ghafla, kwa mimba ikapata kuharibika. Kwa usiku alikuwa anaugua kama na miezi 3.
Ilikuwa ina miezi mingapi? Mhm.
Jamaa wake alimpa, alikuwa chuo huko, alimpa yule.
Mm.
Lakini sijui kama huyu binti mjamzito wala. Kwa akaugua ndani, kipindi hicho tunajiiba kulala pale kwa siri, baba hajui.
Ha, afu analia.
Lakini pia baba hajui kama kwa kuna mtu tena kaongeza.
Kuna michezo ya hatari.
Eh.
Kwa hiyo sasa yule binti alivyozidiwa usiku, maana ilibidi hamna jinsi niamshe familia.
Familia. Hey.
Ndio mzee akagundua kwamba okay, kumbe mzee unalala hapa na una mtu kiru
Eh.
Kwa hiyo umeamua kuyaongeza.
utaniambia.
Eh. Eh.
Ndugu yangu.
Hata sipati picha.
So the day, hiyo siku ndio mzee alitoka, wakabidi baba na mtu ndani, mama unajua, basi ikabidi mama akamwambia bana, sasa hivi sio jambo la kudiscuss. Tumsave kwanza binti.
Mm.
Basi binti akaseviwa, akashughulikiwa kama wiki pale. Baada ya kupona yule binti kikaitwa kikao kwa cha familia.
Ehe.
Shangazi, nani nani, mchungaji, si
Eh.
Na mchungaji akaja.
Kikao.
Wewe.
baba ubatizo, wewe unaitoka
Hey, ye, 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 ye.
Yaani utakoma.
Hey, shughuli kubwa.
So wakaita pale mzee, mimi waita kipolisi haja waita mdiscuss chochote. Niliwaita tu kuambia kwamba kijana amekuwa na hivi na mlilisi nyumbani akatafute makazi yake.
Eh.
Kwa hiyo nadhani kama
Anakufukuza rasmi.
Anakufukuza rasmi.
Anakufukuza rasmi mbele za watu.
Hapo hataki hapo hamna kuongea hapo.
Eh.
lakini yani he's right, namuelewa. Kwa hiyo yani kikweli kijana amekuwa umri wa kufikia kuchukua mtu na kumweka ndani.
Kuweka ndani ameoa hapa hapa.
Kwa hiyo sasa anaanza kujitegemea.
Mm.
Changanya madiga. Kwa hiyo siku niliotoka nyumbani, hiyo siku sikuwahi kurudi nyumbani.
Mm.
So since niliondoka hapo nikarudi THT, yule binti akaondoka kwa kurudi, nikarudi kusoma masomo yangu THT, nikaanza kuwa nalala THT.
Mm.
So nafanya usafi THT, naamka THT, ndo makazi yangu akawa THT. Nalala kwenye watu wakimaliza, mimi nalala kwenye corridor pale, nafanya usafi. Asubuhi kwanza mimi kama kupika chai, kufanya fanya vitu nasaidia pale. Of course kuna wafanyakazi, kuna watu kama kina mataaluma niliwakuta, lakini wale walikuwa wanakuja asubuhi sana wananikuta mimi.
Mm.
Saa zingine kazi ile nishamaliza. Kwa hiyo nikaanza kupendwa kwenye idara ya usafi kama kilanja pale.
Kijana, uko vizuri sana.
Jana anajituma sana, ukifika asubuhi chai imeshapikwa, majina anajaza watu, usipopitia kwangu uli.
Eh.
Kwa ikawa shughuli yangu baadaye hiyo kenda baadaye baada kuona sasa nidhamu yangu ilikuwa nzuri na nilikuwa na participate vizuri, of course nilikuwa najituma zaidi ili niweze kupata nafasi. So baadaye wakaja wakanionea huruma, wakasema bana, basi shughuli za jikoni hizi kazi kazi acha, kuwa mwanafunzi rasmi. Ndio nikaanza kusoma mwaka kutoka 2005 mpaka 2006 mwishoni ndio nilianza kusoma sasa rasmi. So since 2006, 2007, 2008 ndio nika release track ya kwanza ambayo ilikuwa ni Njia Panda.
Aha. Njia Panda uliimba na Pipi.
PPA.
Na pipi
Yes. Hiyo ni
So after hapo ndio safari ya muziki. So that's the
ikaanza.
ikaanza.
Ikaanza rasmi.
life of Barnaba.
Wow. Ah, da.
Kwa kweli.
Yeah.
Hey.
I say una deserve kuwepo hapa ulipo.
Yaani kwa
Kabisa.
That's a really
kweli.
Yani kabisa.
inspiring story kuliko ulipotoka.
Thank you.
Sasa hivi na mzee mkoje?
Tuko vizuri.
Na I wanted to ask the same thing.
Eh.
Tuko vizuri. Of course ilinisaidia. Sisemagi, siruhusu vijana wengine wapitie kwenye situation kama hizo.
Mm.
Kwenye hali ya vijana kukua, kuna same bridge nyingi tunapitia.
Mm.
Na kwangu nilichukua kama changamoto. Of course mimi nilibeba kama daraja ambalo kwanza nilitambua nilipokosea.
Ndio.
And then second nika regret makosa yangu. Kwa sababu too bad nilishawahi kujifunza. Watu wengi hawapendi kukubali ukweli.
Mm. Kweli.
Unajua ukweli ukiukubali, kwa mfano, kumradhi, ukijiarishia bahati mbaya mbele ya kadamnasi, watu wakakuona kabisa umejiarishia, nguo imechafuka umejiarishia.
Mm. Mm.
Alafu ukasimama ukasema sijajiarishia mimi, nimekalia tu vitu sijui nani.
Mm.
Watu wakikusengenya itakuuma sana sana, kwa sababu kutaka kukubali.
Mm.
But ukikubali kama yeah, you guys jamani, nimejiarishia bahati mbaya, nilipitiwa, naomba mnisamee jamani, nisaidieni maji.
Mm.
Hata wakikusengenya kwa sababu ulisha regret, huwa haiumizi.
Yes.
So mimi nili regret na kukubali kwanza misunderstandings zangu ambazo nilikosea. And then baadaye nilirudi kipindi kote chini, nilirudi kwa mzee, kumwambia bwana mzee, mimi sana nimeondoka, lakini baraka zako ndio jambo la msingi.
Mm. Mm.
Mzee hakuwahi kunijibu.
Mhm.
Kwa hiyo lakini baadaye nilielewa wapi nilikosea, nilielewa sasa dhamira yangu ni nini.
Mm.
So nilianza kupambania mziki ukweli, nilipambania mziki ukweli na the good thing ambacho nilikuwa nacho zaidi ni kuparticipate na watu vizuri, kuwa na discipline, kuelewa nini nataka. So nendeni nikawa na focus kwenye hicho kitu. So nilipo win kwenye muziki, baadaye nilirudi, baada ya kuwin na kupata nafasi sasa nililazimika kuprove wrong kwamba muziki hauzungumzwi hivyo mnavyotafsiri nyinyi, lakini pia kwamba naweza nifanye muziki na nikafanya ibada na tukaendelea kufanya mambo ya kanisa kama kawaida, na naweza nikarudi kusali hivyo hivyo nilivyo na nikawa muumini mzuri tu.
Kabisa.
Kwa hiyo nilianza kuprove wrong kwa wazee. Baadaye nilirudi mzee kumwambia kwa mfano, lakini sisi Wachaga tuna hizo element. The day ambao nilishapata pataga mafanikio, baadaye nikarudi nikanunua usafiri wangu kwanza, gari ya kwanza nilipeleka nyumbani. Sasa kama mila na desturi ikabarikiwe. Mzee wangu alikataa kubariki. Akaniambia, Yesu Yesu, ni muziki utanunua gari.
Hey.
Hivi vitu mnakodisha mnakuja kutuletea huku, hatuwezi kubariki.
Ah, bado alikuwa bado haamini,
He didn't believe in kwamba muziki unaweza kwa mimi akakataa kubariki, akasema huwezi kununua gari, hiyo gari umekodi unatuletea tu kuja kutuletea show off hizo hela nzuri.
Hakuamini kama kweli mziki.
Baadaye nikarudi kumuelewesha, lakini sasa the more time ilikuwa inaenda, watu mtaani wanamwambia bwana, mwanao ndio siku hizi bwana ananiona kwenye ma TV, magazeti. So akaanza kuamini taratibu.
Kidogo pole pole.
Okay, sasa akipita the more, the way mimi nazungumza na yeye na when the people that are coming kwake wakimuelezea thamani yangu, sasa akaanza kuona different. Sasa okay, kumbe kwa okay, sasa baba bana okay. Nikaanza kukua na mimi nikaanza kurudi nyumbani, lakini nilizunguka nikasi mzunguki yeye, nikaa narudi kusali watu wengine, lakini nikaa nasali pale pale makuburi na rudi pale natoa misaada pale, nashiriki kwenye semina.
Unatumia watu wengine. Baadaye mzee
Akaanza kunielewa sasa, tukaanza kuzungumza tena, kumrudisha, kumshawishi, kumwalika kwenye baadhi ya concert zangu.
Oh.
Anakuwa mpaka kwenye concert akawa anakuja.
Ikibidi aje sasa approve kwamba okay, kumbe okay, sasa atafanya muziki lakini is very fine kwamba tunazungumza. Lakini sasa kitu kizuri.
Utarudi kunieleza vizuri. Tutaeleza story nzuri sana lakini tutarudi.
Maana hii story.
Sana.
Yes, tutarudi. Coca-Cola na Soft Plus ndio inatupa mashavu yote kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, na tumesema kwamba leo mchana tunakula biriani sisi, lakini Barnaba yeye anakula ugali, mlenda na samaki.
Ugali.
Lakini kumbuka kuweka Coca-Cola pembeni kwa sababu itakupa msisimko ambao unahitaji chakula chako kiende vizuri, kishuke vizuri. Mapumziko, tutarudi na Barnaba. Tutaongea mambo mengine mengi sana kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na maisha yake, historia yake. Nadhani mmeshaipata mpaka hapo, ambao mmekuwa inspired, lakini tunarudi na.
Na kitabu